Haya jamani, kama kichwa cha habari kinavyosema, haya mambo mengi, muda ni mchache. Ehe, nauliza swali jamani, je, inawezekana mtu akapona ugonjwa wa moyo ndani ya siku 2 kama kaka yetu Mbosso? Moja kati ya video ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii inasemekana kwamba Mbosso alikuwa anaumwa, na sio inasemekana tu, imethibitika kwa sababu tumeona video ambazo zime trend kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo mimi ilinishangaza na ikanipa huzuni ni video ya Queen Darleen baada ya kwenda kumtembelea Mbosso akiwa amelazwa hospitali. Baada ya kufika hapo wakakumbatiana nini, mwisho wa siku Queen Darleen akaanza kulia. Kuna hisia fulani hivi ilinijia jamani, da, nikasema yukoje mpaka Queen analia kweli? Mbosso yupo katika hali ya serious kweli. Lakini sio Queen Darleen peke yake, tumeona kuna Haji Manara naye alienda kumuona, kuna huyu msanii wa Nandy jamani, nani anaitwa msanii wa Nandy bwana Iyami, yes Iyami, safi sana. Iyami pia naye ameenda kumuona, lakini bwana, haya yote tuachane nayo. Mimi swali langu, Mbosso amefunguka ya kwamba anamshukuru Mungu ameweza kupona ugonjwa wa moyo baada ya kutibiwa ndani ya siku 2. Hivi kweli mtu anaweza kupona ugonjwa wa moyo ndani ya siku 2? Malaria tu malaria, mtu anakunywa dawa leo, kesho, kesho kutwa kupona wake ni mbili, lakini kapona ugonjwa wa moyo ndani ya siku 2. Ah, ya. Hapo bwana, wenye D mbili tutakuwa tumeshaelewa jamani. Kama una D mbili, hebu kaeke pembeni huko jamani. Kwenye D mbili tumeshasoma ishu nzima jamani. Wengi tunadai ya kwamba Mbosso amefanya kiki, yaani Mbosso kaamua kuja mjini kwa namna yake tofauti bwana. Sasa kuna baadhi ya watu wakajiuliza jamani, kiki gani mpaka hospitali na watu wanaenda kumuona, wengine mpaka hapo serious wanalia jamani. Sasa ni kwamba tu ni kwamba inawezekana ikawa kiki, lakini pia inawezekana Mbosso yupo kwenye harakati za kupromoti hospitali. Sijasema jamani hospitali ipi hapo, nimesema yupo katika harakati ya kupromoti hospitali, kwa sababu kikawaida jamani, hata kwa kufikiria unaweza ukapona ugonjwa ndani ya siku 2. He, hii ni barabara jamani. Hebu tuambie kwenye comment hapo jamani, unakubaliana na Mbosso kweli alikuwa anaumwa au alikuwa anafanya kiki? Hii ni Usko TV, usahau subscribe, usahau kutufollow, tuko pamoja.